Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Fahyvanny ameweza kukifanya bwana. Unajua huyu mke wa Rayvanny bwana, mimi aga najiulizaga sana mara mbili mbili.
Okay.
Unakuta watu hapo wanamtusi, watu hapo wanamzomea, wengine wanamsifia, lakini yeye hajari, anazidi kuchapa mwendo mbele.
Yeah.
Niliona mpaka Juma Lokole amemvaa kipindi kile kwa Wema Sepetu.
Yeah, kwa Wema Sepetu, yeah.
Kwa Wema Sepetu aliweza kuiga lile vazi lile.
Yeah.
Mpaka Juma Lokole akamwambia kwamba hasa ulivyo lifupi hivyo utaweza kweli kufanana na Wema?
Okay.
Lakini huyu dada anaonekana akamjibu shit sana Juma Lokole.
Yeah, remind.
Juma Lokole akaja akaposti majibu ya watu wengine ambao huyu mdada alikuwa anawajibu kule DM.
Okay.
Huyu mdada akamwambia posti na zako nilizokuwa nakujibu. Acha, yani usijifanye kwamba wewe umejibiwa vyema, posti hasa zako pia. Kwa hiyo unavyoonekana hata Juma Lokole pia alichezea mapovu.
Okay. Alitukanwa.
Yeah. Kwa hiyo sasa huyu mdada wengi aga wanasema mara wameachana na Rayvanny, wengine wanasema bado wako wote, kwa sababu tunaona kabisa kwamba Rayvanny aga anamposti.
Ya Rayvanny, unajua mimi nikuja kuamini siku ile ilikuwa ni mwezi uliopita, kama sio mwezi huu mwanzoni, mwezi huu wa 9, ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Rayvanny, kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Aliweza kumpost na akasema, mume wangu sina kupenda sana, Mungu akupe maisha marefu, akutimizie na ndoto zako. Kwa hiyo nikaamini bado hawapo wote, na Rayvanny akaja akamjibu asante sana mke. Umeona? Kwa hiyo nikaona hawa bado wapo wote kabisa hawa.
Hivi Tanga ni wataalamu sana wa mapenzi?
Ndo sehemu pekee Tanzania inasifika kwamba Tanga ukienda hivi hivi na unaacha kule unasahau ndugu zako wote. Maana ni sehemu wanajua mahaba sana. Inaonekana Tanga wanaambiwa ni hatari sana kule.
Kwenda bafuni unabebwa mgongoni.
Unaogeshwa hata kwenye beseni ndani, mtu mzima unachanganyikiwa, alafu na maji hailiki.
Kwamba mtu mzima unakaa kwenye beseni unaogeshwa.
Kwenye beseni, oga oga mume wangu, maji yenyewe yahiliki yananukia, ha? Maji yana kama vile chai, yani sema kwa nini rudi mimi huko? Acha nibaki huko huko, umeona? Bora alafu unaambiwa kule wanawake wengi hawana wanaume. Yaani kweli wanawake ni wengi sana, kwa kiasi kwamba kama ukipata mwanamke wa Tanga umwambia nakuhitaji huku, chap sana anakuja, kwa sababu kule wanaume si ni wachache, wanawake ni wengi, ndio hivyo. Kule kuna madada wengi sana warembo wa kuolewa.
Sasa huyu bwana naona aga anajivunia sana kuwa Mtanga.
Wengi sana Watanga wanajikutaga sana ni special. Watanga wanajionaga ni wenyewe, tena akiwa ni mdada, kwa sababu mkoa wao unasifiwa sana, watu wasanii washagaimba.
Unaweza kukuta yeye hajui mapenzi.
Hajui, lakini anabebwa na jina la mkoa. Hamisa tokea Tanga, yani alipozaliwa, kumbe yeye zero brain, yani hajui kabisa, lakini mkoa unambeba.
Mapenzi alipozaliwa, kumbe hajui.
Umeona kwamba mimi natokea Tanga bana. Wewe ukisikia tu hata kwamba hivi unatokea Tanga, umezaliwa, mimi nimezaliwa Tanga Muheza pale. Kwa sema huyu demu atakuwa ni hatari. Kumbe hajui.
Zero.
Sasa huwa nawaza, kwa hiyo ni wanawake tu au na wanaume pia?
Watajua wanawake.
Okay.
Watajua wanawake.
Wanawake wale ambao washakutana na watu wa Tanga watuambie kwamba pia hata wanaume ni hatari.
Sonaga nali.
Mwanafei.
Mwanafei anasema kwamba mimi natokea Tanga mapenzi alipozaliwa. Kwa hiyo labda na wenyewe pia, huwezi kujua.
Ni wote nikuta labda wanafundwa, yani ndio kazi yao tu, wale wa mama kule ni kazi yao ni kufundisha, na wazee wa kule wanafundisha tu, kijana atakufanya hiki, mke wako ufanye hiki na hiki na hiki, na wewe binti atakufanya hivi, mume wako hivi na hivi, ili waweze kulizika zaidi.
Sema kama wanaume wanafunzwa Tanga. Mtazama kuna mimi siku moja.
Ukafundishwa, ukazamia, ukachukuliwa na wanawake. Maana kule anamwambia nasikia
Vyote vyote. Namaliza kufundishwa nachukuliwa.
maana yake anasema ukienda kule Tanga kubali yote, unaweza usirudi tena huku, wanatugeza wakakumisi jumla. Wakawa nasikia tu huku, nitakuwa nasema tu ndugu yangu alizamia Tanga lakini mpaka sasa hajarudi, nitakuwa alipata kitu chochote.
Sasa huyu Fahyvanny bwana, kuna shabiki hapa amemwambia kwamba punguza stress shoga, mume harudishwi kwa kufanyiwa hivyo. Manake amepiga ile picha amegeukia kule nyuma, alafu kiuno akakibinua kidogo ikawa kama kanyigo fulani hivi, alafu mgongo uko wazi burudani.
Afu mgongo unaita.
Unaona?
Da.
Fahyvanny akaja akamwambia kwamba pole shoga, mume mimi ndo haniachi dada, mimi ni mwanamke wake wa maisha, kiufupi kwangu ndo kashafika, na desturi ya Watanga niliko, Lazima ataje.
Na yani ataje mkoa wake kwamba unasifika sana kwa kitu gani?
Anasema na desturi ya Watanga ni kwamba hatujafunzwa kuacha wanaume, bali tumefunzwa kunyenyekea kwa nyama tamu ya ulimi.
Da.
So kuacha, anasema kwamba so kuachwa, mimi bado sana. Chukua kitu ukae.
Kwa yani yeye kuachwa na Rayvanny. Rayvanny kama nasikia anaona hii comment. Binti anasema kwamba mimi kuachwa bado sana. Tanga tujafunza vitu kama vile. Kwa yani
Alafu Rayvanny akarainishwa na maneno matamu kwamba hatujafunzwa kuacha. Tumefunzwa kumnyenyekea mwanaume kwa nyama tamu ya ulimi.
Da.
Rayvanny aganipata.
Rayvanny alikuwa aje afunguke siku moja aseme bana, of course anayoongeaga mke wangu huwa ni ya ukweli tu. Lakini sasa mkuta mdada huyu anaongea, kumbe mambo sio hivyo tunavyofikiria au anavyotuambia yeye kwamba ni kunyenyekea na kumpa maneno matamu kutoka kwenye nyama ya ulimi. Nakupenda sana Rayvanny. Raymond, nakupenda sana. Wewe ndiye mwanaume pekee unayeweza mambo ni mazito sana. Sitaki kugeuka kwa Fahyvanny, mimi ni 2GETHER.
Huyu mwingine anasema kwamba Fahyvanny, vizuri sana, umemjibu vizuri, maana watu wanapenda kufuatilia ya watu ya kwao yanawashinda. Big up Fahyvanny, kuwa hivyo hivyo, don't care.
Anamsupport.
Watu wamefurahishwa na jibu.
Okay.
Kuna saa kwamba anasemaje huyu? Kuna watu wanasema kwamba ndo sheria ya Watanga hiyo.
Watanga wenzake wameshatokeza.
Tanga mnajua wote?
Ni hatari. Wanajikubali sana.
Ni wote sasa.
Unakuta wengine wamehamia tu, mimi mtu ametoka kule Mwanza asema ngoja niende Tanga, nenda kule nikafanya biashara ya hiliki nikauze nini, alafu anafika kule anajifanya naye ni Mtanga, kumbe umetoka kule Usukumani ndani, alafu anaanza kutuambia wewe ni Mtanga na kwa sio poa.
Anakuwa Mtanga.
Kwa ila one day nitakuja niende. Lakini tena tena na mke wangu.
Hata mimi. Hata mimi Tanga mimi pia nitakuja niende. Nitakuja niende siku moja kule nikale hivyo hizo nyama za ulimi.
Lakini silizo waga wananiogopesha kwamba Tanga ukienda haurudi. Tanga Tanga yaani unaweza kurudi endapo hutataka kuwa na mwanamke wa kule.
Haurudi kivipi?
Umeona? Maana ukishasema tu kwamba nipate mwanamke wa kidogo nijitulize, nishtue nyongo, ukawa na mwanamke wa Kitanga, maana yake haurudi tena huku. Yani ndio kwanza mapenzi yote na yani kule si wana nini, mimi sijui, ila tu ndo maneno ya watu wanaosema kwamba ukijichanganya tu na mdada wa Tanga basi sasa kurudi kwa mke wako. Sasa nini mimi kweli nisirudi?
Mimi sijaoa.
Yeah.
Kwa mimi nikienda kule moja kwa moja naoa.
Maana yake
Mimi nikienda nang'ang'aniwa.
hautarudi tena huku, yani utabaki kule kule Tanga. Huwa hawataki urudi huku kwetu huku. Wanataka ubaki kule kule.
Mikoani pengine.
Mikoani hawataki kabisa, wanataka ubaki pale pale, yani kama unakaa kule, upo na mke wako, wakuone wote, wanakubeba beba nini fresh. Lakini sio urudi tena huku hivyo anze tena kututishia si mke wangu Mtanga. Hawataki haya mambo hawa Tanga.
Hiyo ni kazi.
Hatari sana.
Mwingine huyu hapa anasema kwamba nyumba ni choo dada.
Nyumba ni choo.
Mero ili nani? Msamiati huo.
Manake si unajua yeye kidogo ana kangowowo.
Kwamba nyumba ni wowowo.
Hana kawowowo, hana ngongingo.
Yeye anakaa ngowowo. Sio ngongongo kabisa.
Ya, ana amna yule ana kidogo kapu kapu. Kuna tunyama fulani hivi tupo kwenye mwili wake, sio kwamba plain kabisa, hapana. Yuko vizuri. Hajakaukiwa kiivo, yupo vizuri Fahyvanny.
E bwana, ndo hivyo. Wewe sijui una maoni gani bwana? Unaweza ukaweka comment yako hapo chini kwa kubonyeza, lakini vile vile unaweza kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.